KTN News, Nairobi.
Na tukirejelea taarifa yetu hapo awali ni kwamba serikali kupitia idara ya upelelezi nchini imetangaza kuwa hatimaye mshukiwa mkuu wa mauaji ya Kware eneo la Mukuru kwa Njenga amepatikana. Serikali imemtaja jamaa mmoja kwa jina la Collins Jomaisi Khalisia mwenye umri wa miaka 33 kama jamaa ambaye aliyetokwa na utu na kuwaua makumi ya watu kwa njia ya kikatili. Anasemekana kuwaua watu 42 katika kipindi cha miaka miwili. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari Francis Ontomwa, licha ya taarifa hii ya DCI, maswali mengi yameendelea kuibuka miongoni mwa Wakenya ambao bado wanadai majibu kamili kuwekwa bayana.
Wakenya walipoibua maswali ya haja na hoja kuhusiana na kupatikana kwa miili eneo la Kware, Mukuru kwa Njenga, serikali katika uchunguzi uliochukua takriban saa 72 imejitokeza na majibu ikidai kukitegua kitendawili cha ukatili wa miaka miwili na ushei.
Early this morning, at around 1, we arrested the prime suspect.
We have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General, known as Collins Jomaisi Khalisia, 33 years old. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m.
Serikali imesambaza picha za jamaa wa miaka 33 ikimtaja mshukiwa mkuu wa maiti za Kware, jamaa fithuli aliyepungukiwa na utu ambaye alichinja binadamu wenza kinyama.
Yes, so finally, so.
Kaimu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkuu wa jinai Mohamed Amin walijitokeza katika makao makuu ya DCI wakianika hadharani baadhi ya vifaa na vitu wanavyosema vilipatikana katika chumba cha kukodi cha jamaa huyu mkabala na eneo la Kware. Maswali kochokocho yameibuka kuhusiana na jinsi serikali ilivyoendesha uchunguzi wa haiba hii chini ya saa 72 tu, ukizingatia kiwango cha chunguzi za aina hii ambazo huchukua miaka na mikaka na kisha kukosa kutoa majibu. Ilikuwaje kuwa miili hii itupwe kiholela eneo hili pasi na maafisa wa kituo cha polisi cha Kware kukosa kung'amua kwa kipindi cha miaka miwili? Tukizingatia ushahidi wa DCI Jumatatu, swali kuu ibuka ni je, jamaa anayedaiwa kuhusika na vifo hivi alitekeleza unyama huu wa kukatakata vipande vipande vya miili kwa kipindi cha miaka miwili pasi na yeyote kung'amua? Ikumbukwe vyombo vya usalama vyenyewe vimesema kuwa jamaa mhusika aliishi katika chumba kimoja cha kukodi eneo la Kware. Inawezekana kuwa ukatili huu ungeendeshwa pasi na yeyote kubisha hodi chumbani mwake. Iweje jamaa huyu kuendesha shughuli hii eneo la Kware kwa miaka miwili bila yeyote kugundua? Nikukumbusha kidogo haiba ya ujasusi nchini. Kwa mfano, licha ya kamera za CCTV kunasa mshukiwa mkuu wa mauaji katili ya Rita Waeni, msichana wa miaka 20 aliyeuawa eneo la Roysambu, hadi wa leo kifo chake kimesalia gizani. Mauaji ya ndugu wa Kianjakoma mwaka 2022, mfanyikazi wa IEBC Chris Msando na wengine wengi ni baadhi tu ya msururu wa visa vilivyochukua muda mrefu bila majibu. Lakini mauaji ya Kware yakafanyiwa uchunguzi na majibu kupatikana chini ya saa 72 na kila jibu likawekwa peupe. Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, familia zilikita kambi Jumatatu zikitaraji kujua ikiwa wapendwa wao waliopotea walikuwa miongoni mwa mili iliyoopolewa eneo la Kware Mukuru kwa Njenga. Kwa familia nyingi nilizokumbana nazo katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha City, ziko hapa kutafuta majibu, na ni majibu ambayo huenda yakakosekana. Francis Ontomwa, KTN News, katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City, Nairobi.
Na huku hayo yakijiri, kizazi cha Gen Z kinaendelea